Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni siku nyingine safi sana, Alhamis ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2019. Ndugu yangu, naitwa Gilbert Boniface. Karibu kwenye sehemu magazetini leo hii tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Gazeti Uhuru mikononi mwangu ninalo, gazeti Habari Leo, Habari Leo mikononi mwangu ninalo, linaandika Chadema yampongeza Rais Magufuli. Serikali ya Marekani yatoa bilioni 1 kuwezesha wanawake kisiasa. Misaada ya chakula, dawa ya wasili Zimbabwe, Msumbiji. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema misaada hiyo ya dawa, vifaa na tiba, chakula ilitolewa na serikali ya Tanzania kuwasaidia waathirika wa mafuriko imewasili salama nchini Msumbiji na Zimbabwe. Mkandarasi upanuzi bandari da abanwa, waziri aipa neno Taifa Stars. Gazeti hili pia linaandika wabunge wa Maalim Seif wajisalimisha kwa Lipumba. Ukurasa wa mwisho linaandika Mwakyembe awapa neno Stars, Pogba ampigia debe kocha wake. KMKM wazidi kujiimarisha kileleni Zanzibar. Simba watamba kutetea ubingwa wao. Gazeti Uhuru ukurasa wa mwanzo linaandika soko la dhahabu kuibua mabilioni mapya mabilionea wapya nchini. Waziri asisitiza Geita ni mfano tu, lakini sasa kila mkoa kuwa na soko lake. Polisi aumbuka akiri kupokea rushwa atupwa jela miaka 2. Leseni za makazi da sasa shilingi 5,000 tu. Naibu waziri Mabula pia ataja ukomo gharama za kurasimisha maeneo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Amunike ataja mbinu pekee kuivusha Stars, Niyonzima anika ukweli Simba, Yanga akili za hamia FA, Rashford mbadala wake apatikana. Gazeti Fahari Yetu linaandika wahamiaji 19 raia wa Ethiopia wakamatwa mkoani Mwanza. Majaliwa atoa maagizo mazito jijini Mwanza. Timu ya Maalim Seif yakataa kukabidhi mali kwa Lipumba. Taarifa kwa umma pia iko hapa. Tukisonga mbele na ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Shime aita 26 27 Twiga Stars, Simba yawapa siku 4 wachezaji wake. Gazeti Jamvi la Habari linaandika Zitto Kabwe aizunguka Chadema, aliitumia Chadema kama daraja la kujenga imani kwao, awamuone mpinzani baada ya kumuita msaliti, akawarubuni na kuwahonga baadhi ya wabunge na wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho ili wamwamini. Ali akajitosa katikati ya Maalim Seif na Chadema na kujifanya anaunganisha nguvu ya upinzani, kumbe ana wang'ong'a. Chadema walivyo likoroga kumwamini, akamrubuni Maalim Seif na wapambe wake wakaikacha Chadema iliyowasaidia toka siku ya kwanza walipokuwa na mgogoro na Profesa Lipumba. Mhariri wa gazeti Jamvi la Habari bwana, huo anatisha sana. TAKUKURU ya wapandisha kizimbani vigogo Mara, UVCCM ya tunukiwa tuzo na Xi Jinping, ukweli kuhusu dola feki milioni 20. Mwauwasa Tanga uwasa zang'aa kwa kutoa huduma. Makosa 6 yanayoifukuza Acacia Tanzania, yamo ya kuitungia uongo serikali na kushiriki na upinzani. Ilijipanga kuhakikisha dunia Tanzania si mahala salama kwa kuwekeza. Maalim Seif kuhamia ACT Wazalendo, Zitto Kabwe aizunguka Chadema. Bwana. Gazeti hili kurasa mwisho linaandika Tambwe Yanga bado wana nafasi ya kuchukua ubingwa, wimbo wa Vanessa Mdee kutumika NBA Marekani, alafu Giggs kujibu dongo la Ibrahimovic. Karia Stars iko tayari kuwakabili Waganda. SportPesa yaimwagia milioni 50 Simba, ni baada ya kutinga robo fainali CAF. Gazeti Majira linaandika Nasari Amburuta spika mahakamani ni katika harakati za kupigania kurejeshwa ubunge wake aliyovuliwa. Mahakama yazuia kufanyika uchaguzi kumtafuta mrithi wa nafasi yake. Mvua ya ua ya haribu miundombinu ya barabara. CCM Mara yaagiza bidhaa za magendo zidhibitiwe Sirari. Alafu mama ajifungulia barabarani, wanajamii waonyesha umoja. Serikali yapiga marufuku raia wa kigeni kumiliki ardhi. Chadema wafichua siri nzito ya Maalim Seif. Polisi wakamata kilo 2212 dawa za kulevya. Wanakijiji wadai kituo cha polisi kina waumiza. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Simba kuzoa milioni 50 za SportPesa. Kagere akabidhiwa tuzo ya mchezaji bora. TFF ya mkingia kifua Samatta, mwenyewe wataka wa Tanzania kuwapa sapoti. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Alhamisi leo linaandika Maalim Seif kazi imeanza leo kuhutubia wanachama Zanzibar, mbuzi wachinjwa mitaani. Majaliwa awahakikishia wananchi maboresho sekta ya afya, ugonjwa wa kisukari waongoza kupoteza viungo. Haya, gazeti Mwananchi ukurasa mwanzo linaandika kimbunga cha kimbiza mvua nchini nje balaa. Kimbunga cha kimbiza mvua nchini nje balaa. TMA yasema baadhi ya maeneo yatakuwa na uhaba. Waziri wa kilimo atoa ushauri. Mamia wafariki dunia Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Miundombinu yaharibika vibaya. Wabunge 28 wakafu njia panda. Amunike Tanzania tutakwenda AFCON. Spika AG wapewa siku 7 kesi ya Nassari. Atupa kichanga cha siku moja na kujisalimisha polisi. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika ukata waziweka njia panda klabu ligi kuu, Amunike Tanzania tunakwenda AFCON. Gazeti Nipashe, koti yasimamisha uchaguzi Arumeru ni ule wa kujaza nafasi ya Nassari, yampa AG siku 7 kutoa utetezi uamuzi wa Spika Ndugai. Habari kwa ukurasa wa pili. Yaliyomo Azania kununua rasmi benki M, wabunge wa Chadema kutetea maharusi wafungwa mjengoni. Alafu mashine feki EFD zazagaa kila kona. Marekani ya mwagia wanawake bilioni 1.1. Haya, gazeti Rai Alhamisi ya leo, Rai nguvu ya hoja linaandika ACT Wazalendo kuzoa majeruhi Ukawa. Dr. Mashinji amtwanga ujumbe mkali Nassari. Mrema mikononi mwa TAKUKURU. Haya, gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Uganda katikati ya Stars AFCON 2019, kuna alama ya kuuliza. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika LISSU Ang'aka tishio jipya la kuuawa, atoa kauli msimamo mzito, polisi wafunguka. Maalim Seif dola ilimbeba Lipumba. Chadema wataka tume kuchunguza kero za magereza. Ukurasa wa mwisho linaandika Odemba nilijikata kisu kisa mapenzi. Huyo ni Odemba huyo. Twiga Stars kambini leo, Amunike SC chukuli poa Uganda Jumapili. Gazeti Tanzanite linaandika TRA, TBS, TFDA zijitathmini, zadaiwa kuhusika kuhujumu jitihada za Rais Magufuli. Mipaka ya Namanga, Hororo, Tunduma, Tanga yatumiwa. Wakuu wa wilaya Tanga, Mbeya, Iringa wageuka mbogo. Mkuu wa mkoa hapiga marufuku wanawake kutozwa faini ya shilingi 50,000. Wanawake Mbagala watakiwa kujiunga vikoba. Mikoa iliyoshindwa kujenga viwanda 100 kikangoni. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Shime Edna waita 27 kuivaa Kongo, watakiwa kujitokeza mbio za Ngorongoro. Jarden Home Store. Okay, leo ni tangazo, tuachane nalo. Haya, tutamaliza sasa na magazeti haya kwenye yale ya kimichezo na burudani. Pasi na kupoteza wakati, wacha tulikamate hili linaloitwa Yes Bingwa. Bingwa linaandika kalianzisha, Mourinho amfagilia Mbappe, awaponda Messi na Ronaldo, Navas amvaa Solari, alafu Xavi hapinga timu 48 kombe la dunia. Tukisogea na Mwanaspoti ukurasa wa mwanzo linaandika tulieni tunatoboa, huko Simba wajipange siri zote za Mazembe hizi hapa. Vita ya usajili Masters EPL La Liga ni balaa. Nyota Singida walilia kipigo Popadiki. Alafu AC Vita yafichua usajili Yanga. Okay, ukurasa wa mwisho linaandika kiatu cha dhahabu ni jino kwa jino. Juventus Real Madrid zamfukuzia N'Golo Kante. Haya. Gazeti jingine hapa tunamaliza nalo ni Amani. Amani lenyewe linaandika ateseka miaka miwili kwa kukosa shilingi milioni 1. Ukweli mama Diamond kumtusi mchungaji. Mahakama yaingilia kati ubunge wa Joshua Nassari. Ukurasa wa mwisho linaandika mama Gigi amfungukia aliyezaa na mwanae. Vikoba vya zua balada. Kikundi cha vikoba cha upendo chenye maskani yake huko Kibungumo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Haya, tahadhari yatolewa. Bwana, ninafika tamati ya sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Asante sana kwa kunifuatilia muungwana. Mimi nakutakia siku njema. Hakikisha kwamba una subscribe, una like na kisha kucomment Gilly Bonny Online TV. Kila siku asubuhi watu tunaweka magazeti pamoja na taarifa nyingine mbalimbali. Kwa hivyo hakikisha unakuwa mwanafamilia. Usisahau pia kubofya ile kengele ya notification. Naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.